Nidhamu kila mtu anaihitaji katika maisha, kwa sababu wale waliofanikiwa wameshajenga nidhamu yao kulingana na nyanja wanayoifuatilia katika maisha. Na kwa kuwa kila mmoja wetu ana malengo ya maisha ambayo angependa kwamba yatimilike, kwa kuwa hakuna anayechukizwa na mafanikio. Yao ni mafanikio katika malengo, yao ni mafanikio katika pesa, yao ni mafanikio katika kazi. Kila mmoja wetu anahitaji mafanikio na anayapenda sana. Ili sasa ufanikiwe, unahitaji nidhamu yako binafsi, kwa sababu ukitaka kuwa mcheza mpira unahitaji kujenga nidhamu kama mcheza mpira. Kama unahitaji kuwa mwalimu, unahitaji kujenga nidhamu ya walimu. Kama unahitaji kuwa mwandishi, jenga nidhamu ya waandishi. Mfanyakazi katika kampuni fulani, kuna nidhamu fulani ambayo unayohitaji ili upate kufanikiwa katika malengo yako uliyojiwekea, haswa yale yaliyo makubwa makubwa ya maisha. Kuna alama ambazo zitakuonyesha kwamba umeshapoteza nidhamu na unaihitaji. Na hicho ndicho kitu cha kwanza. Huwezi kugundua kwamba unahitaji nidhamu usipojua kwamba kuna alama zitakazokuonyesha kwamba umeshaipoteza nidhamu. Na alama ya kwanza ambayo itakuonyesha kwamba umeshapoteza nidhamu, angalia unavyoweka vitabu vyako kwenye ofisi yako. Kwenye ofisi yako umepangaje vitabu? Kimoja hapo, kingine kule, au ni namna gani? Kwenye meza yako pale kwenye ofisi yako pale unapotumikia, makaratasi yamepangwaje? Karatasi pale, nyingine pale, kitabu pale, kompyuta pale, simu pale. Yaani ukishaona hakuna tena utaratibu katika vitu hivi, gundua kwamba umeshaanza kuipoteza nidhamu. Wewe hauna tena ile self discipline. Na angalia kitu cha pili ni faili zako kwenye kompyuta yako. Je, mtu akikuomba faili fulani kwenye kompyuta yako unaweza kuipata kwa uharaka au utasumbuka sana kuipata kwa sababu hautakumbuka kwamba ilikuwa ni faili gani ambapo ulihifadhi kile kitu anachokuomba. Inaweza kuwa ikawa ni video, ikawa ni kitabu au barua fulani, alafu ukaikosa. Je, kweli faili za simu yako nazo pia ziko salama, zimepangwa vizuri, au pia kwenye simu yako nako ni disorder ambayo imejaa pale? Ile ni mojawapo pia ya alama. Alama nyingine ni namna unavyotunza muda. Muda wako mwingi unauspendi katika nini? Kwa kuwa wakati mwingine ugundue kuwa muda mkubwa sana inabidi kuspendi katika yale malengo makubwa makubwa ya maisha. Alafu wewe muda wako unauspendi katika nini? Je, umeshakuwa mtu wa kulalamika kwa sababu ya kuchelewa? Umeshaanza kuamka nyuma, inafika saa 3, saa 4 wewe ungali unasinzia. Gundua ya kwamba wote waliofanikiwa ukiangalia idadi yao, akina Bill Gates, akina wengine Bernard Arnault ambaye ni Mfaransa ambaye ametangazwa katika mwaka huu wa 2023 kwamba ndiye tajiri wa kwanza duniani, na lile shirika la Forbes limemtangaza kwamba yeye ndiye tajiri mkubwa. Utaangalia kwamba huyu anaamkia sana mapema sana, haiwezi ikaenea saa 12 asubuhi angali anasinzia. Hapana, ameshakuwa tayari, ameshaamka. Na hivyo ugundue ya kwamba muda wako unauspendi katika nini, namna gani ambavyo unavyotumia muda wako, na namna unavyotumia muda ni alama tosha ya kwamba wewe umeshakosa nidhamu au umeshaanza kuikomaza. Kitu kingine, angalia appointment zako unazozichukua na watu. Ukimwahidia mtu kwamba mtaonana, je, kweli uwezekano ni mkubwa kwamba kweli kweli mtaonana siku ile na saa ile mliopangilia, au kwamba ulimwahidia kumpa kitu? Je, ile muda ikifika anapata kile kitu kama ulivyomwahidia, au unampeleka huku unarudi huku na mpaka anakata tamaa? Hiyo ni alama tosha pia ambayo itakuonyesha kwamba self discipline yako imepanda au imepungua. Kitu kingine ni focus katika malengo yako. Kwa siku unaweza ukapanga ratiba ya vitu ambavyo utavikamilisha, alafu ukajikutana kwamba ulipanga na 80% haukuifikia, au tuseme tu ulipanga kufanya vitu vitatu alafu ukajikuta umefanya kimoja, tafadhali umefanya kimoja, alafu unafika muda ambao unaanza kuhuzunika ile jioni wakati wa kujikagua, unasema nilipangilia kufanya vitu vingi leo, lakini bahati mbaya alipoingia fulani ofisini tukaongea tukaongea, alafu muda ukawa umepita, nikajikuta kwamba sikufanya. Umeshaanza poteza nidhamu, na hivyo unahitaji kitu cha pili, ili upate kujenga nidhamu yako binafsi, unahitaji kujijua. Jijue wewe ni nani na unachokipenda ni nini na unakoelekea ni wapi. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wengi hawajijui. Utamkuta leo ni seremala, kesho ni fundi cherehani, kesho yake ni mtembeza bodaboda, siku nyingine ni dereva, wakati mwingine unamkutana ni mfanyabiashara, wakati mwingine unamkutana ni mkulima, na ukulima hajasomea na elimu ya ukulima hana. Yaani kazi anagusa hii, anagusa hii, anagusa hii, kiasi ya kwamba haumjui yeye ni nani, na ukishamuuliza anakuambia ah, jameni sisi tunafanya yote. Huwezi kufanya yote. Wewe sio kompyuta, na hata kompyuta kuna mambo mengine ambayo hayafanyi. Wewe huwezi kufanya vyote. Jijue wewe ni nani na unachokipenda ni nini, nini kinachokupa furaha katika maisha unapokifanya kama vile kazi. Unapataje kujisifia kile kitu kwamba mimi ni mtaalamu katika nyanja fulani? Jijue wewe ni nani, na hii itakuongezea kukuza self discipline yako. Hivyo usizurure zurure katika makazi. Unaweka lengo leo, alafu kesho unalibadili, kesho yake unasema nitafanya tena hiki. Jijue wewe ni nani, na ukishajijua itakusaidia kujenga self discipline. Kitu kingine ambacho ni cha tatu, ongea na wewe. Ongea na wewe mwenyewe. Unajua kila mara unapojenga mawazo ya kukupeleka kwenye mafanikio, jiseme kwamba wewe ni mtu ambaye unastahili mafanikio. Jiseme kwamba wewe ni liwali, jiseme kwamba wewe ni mwalimu mkuu, jiseme kwamba wewe ni mtembeza bodaboda mkuu duniani, jiseme kwamba wewe ni mtu ambaye unastahili mafanikio, kwa sababu kila mara tunavyoviamini vinaathiri sana ubongo wetu. Kwa sababu kuna msemo mmoja ambao naupenda sana wa Gandhi. Gandhi alisema kwamba vile unavyoviamini vinabadilika na kuwa mawazo yako, mawazo yako yanabadilika na kuwa maneno yako, maneno yako yanabadilika na kuwa matendo yako, matendo yako yanabadilika na kuwa tabia zako, tabia zako zinabadilika na kuwa hatima yako. Kwa hivyo jifunze kujiongea, uongee na wewe mwenyewe na ujiongee kwa njia chanya, ili kwamba upate kujenga self discipline yako. Kitu kingine ambacho ni cha nne, jenga hamu ya kubadilika. Jenga hamu ya kubadilika. Unajua wakati mwingine watu wanaishia tu kwenye hamu ya kubadilika, na William Wilson katika kitabu chake alichokiandika kwa ajili ya kujenga nidhamu ya mtu binafsi anasema kwamba 89% wanaishia tu kwenye hamu ya kujenga nidhamu. Usiwe miongoni mwa watu wanaoishia kwenye hamu tu ya kubadilika, lakini uwe kwenye watu kwanza ambao wamejenga hamu ya kubadilika, alafu pili wakafanya na mpango wa kubadilika. Hivyo hamu ya kubadilika pasipo mpango wa kubadilika ni sufuri. Ni kweli kwamba hatua ya kwanza ni ukue kwanza una ile hamu ya kubadilika. Umeshaona kwamba hivi jameni, pamoja na ulevi wangu, pamoja na kuchelewa kwangu, pamoja na kupoteza wangu muda, ninapoteza muda sana. Hivi itaisha lini hii tabia? Mbona nitafukuzwa kazi? Hivyo uangalie ile hamu ya kubadilika kwamba inazaliwa ndani yako. Ikishazaliwa ndani yako, ufanye mpango wa kubadilika. Na kitu cha mwisho na ambacho ni cha tano ni faida. Faida unayoipata katika kubadilisha tabia yako, katika kujenga ile self discipline yako, inaweza ikakusaidia ili upate kufikia kujenga nidhamu yako binafsi. Kwa kuwa faida unayoipata kila mara, unajua hatua zote za binadamu wanazozifanya zinatembea around ile faida ambayo unaweza kuipata katika kila kitu ambacho unaweza kukifanya ni faida. Kwa sababu mtu mwingine atasema ni muda wangu, ni pesa zangu nitumia kama ninavyotaka, ni nguvu zangu nitumia kama ninavyotaka, ni nyumba yangu, ni gari yangu nitumia kama ninavyotaka, ni kompyuta yangu, ni simu yangu, hivi nani atanicontrol? Faida unayoipata inafanya kwamba upate kujenga nidhamu yako. Imagine mtu anayesema kwamba tangu leo ninachukua tabia ya kuandika vitabu, ninaamua niwe mwandishi wa vitabu. Hivyo itakulazimu uwe mtu mwenye kusoma vitabu, na kwa sababu ukishachukua kazi ya kuandika vitabu huwezi kuwa mwandishi usiyesoma, haiwezekani, kwa sababu usitaki kwamba wasome vitabu vyako ilali huku wewe hausomi vitabu vya wengine. Unapojenga ile tabia ya kusoma, unaweza kusema nitakuwa nikisoma dakika 20 hadi dakika 30 kwa siku. Polepole polepole utajikuta kwamba kesho kesho yake umeshakuwa mtu ambaye unamaliza zaidi ya saa moja katika kusoma na kuandika kitabu. Na faida unayoipata ni kwamba baada ya kutengeneza utakuwa umepata pesa, kwa sababu utauza vitabu vyako unapata pesa, na ile faida ya kupata pesa itakufanya kwamba ujenge nidhamu ya waandishi wa vitabu. Ile faida ya kuwa miongoni mwa watu ambao wamesoma vitabu vingi itakufanya kwamba pia ujenge nidhamu ya wasomaji wakuu wa nini, wa vitabu. Sijui nini kinachokusumbua katika kujenga nidhamu yako binafsi. Tuandikie katika comment pale chini, usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili kwamba watu wengine wapate kufaidika. See you.